Anapokuja basi praise isimame. Baba anakuja.
Basi tena nyingine kushukuru uongozi wa mahali hapa wa kanisa la Glory Pentecost International Church, kuanzia katibu, wazee, mashemasi na viongozi wa vikundi mbalimbali. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nishukuru Mungu kwa ajili ya maproducer wote ambao wako hapa, nasema Mungu awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kwaya zote, bendi na watu mbalimbali ambao Mungu amewapa neema ya kuimba, wakaimba kwenye madhabahu ya Bwana. Nasema Mungu awabariki sana. Nishukuru kwa uongozi wa kimataifa, mama mwenyekiti wa umoja kina mama kimataifa Mebo na Mwila, kwa kumuona siku nyingine ya leo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Namshukuru Mungu ambaye amenipa mama mzazi na baba wapo wanaishi, na mama tuko naye kwenye malango haya. Mungu ambariki sana mama yetu. Nimshukuru sasa mke wangu kwa maana ya mama mchungaji wa mahali hapa, Mungu aliyenipa, Mungu ambariki sana. Sasa kabla sijaendelea na mengine yote, baada ya shukrani zangu, siku ya leo wageni wetu ninaye baba yangu ambaye Bwana ameniinulia kunilea, kunikemea, kunitunza, kunifundisha, na mimi nilikubali kuonywa, kukemewa na kufundishwa. Leo niko naye kwenye madhabahu hii. Lakini pia hayuko peke yake. Namshukuru Mungu amenipa mtumishi wa Mungu kutoka pale nchini Malawi, Benson Chisunka, kijana wangu wa karibu sana katika huduma. Mungu ambariki sana. Niombe ndani ya dakika chache tu ambazo nitakazokuwa nazo leo. Ibada yetu Mungu ameiandaa mwenyewe, ila moyo wangu nauma ninapoona upande ule hakuna watu, upande ule hakuna watu, moyo unauma sana, unauma sana. Kitazama namna hii kwa haraka haraka sana, takriban watu naowakumbuka hapo sasa hivi ni zaidi ya watu 50 na hawajawepo hapa, lakini nawaombea neema ya Mungu iwafanye wepesi huko waliko, ili siku nyingine tuweze kuona. Amen, amen. Amen, amen. Sasa bila kupoteza muda, kuna kitu nilikuwa nasubiria hapa.
Nasubiria mtumishi kuniwekea mic vizuri, nimuinue mchungaji wetu kutoka pale Chianga aweze kuja kutusalimia, wakifuatana na mtumishi wa Mungu Manson Chisunga wakija kutusalimia kwenye madhabahu ya Bwana. Karibu Pastor.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, ninawapenda mno. Mbarikiwe na Bwana mlioingia nyumba hii, mmekaa, maana watu wengi wamekaa nje huko wanaona kama ni mzaha, lakini wewe uliye na kitu ndani kishikilie tu, kishikilie sana kwa makini, kisije kikapotea. Na mimi nawasalimia nikiwa mchungaji hapa Chianga, Zambia hapa. Napenda nanyi mkafike kwangu niliko, maana huo ndio upendo wa Kristo Yesu aliyotuachia. Na sitakuwa na mengi, wengi najua kabisa wananifahamu, sio mgeni. Wewe unaweza ukasema mgeni, lakini si mgeni kwenye nyumba hii, maana ni mtoto wa Yesu kama wewe ulivyo mtoto wa Yesu. Tuko pamoja, sio wageni. Haleluya. Karibuni Chianga. Nimeishia hapa mama.
Haleluya, haleluya. Na wasalimia wote katika jina la Yesu aliye hai. Mimi naitwa Manson Chisunga kutoka pale nchini Malawi. Nasema kutoka pale nchini Malawi kwa sababu kuna blanketi kule, lakini mimi mwenyeji wa hapa. Mungu awabariki.
Unabii wa pili umetimia, blanketi inatakiwa lije Tanzania. Lakini sitafurahi sana kama sijafanya tendo hili. Niombe wageni wetu wote mliokuja kututembelea, niwasumbue tena, msimame hapo mlipo ili nipate na mimi kuwafahamu pia. Hapo msimame hapo hapo, japokuwa mmesalimia sawa sawa. Wow, wow. Niko na mama mchungaji pale. Asante mama mchungaji. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya wageni wetu hao. Jamani, leo tuna wageni wawili tu hao. Mama Prosper. Mama Prosper. Aha, wow. Ah, asante. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya yule mama. Okay, mlibena Zambia awe twalala ndako Chibemba. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya ndugu zetu. Tunaweza kukaa. Sasa baada ya salamu hizi tuingie kwenye salamu moja kubwa sana, tufanye tendo hili la baraka ili napomnyanyua baba yangu, baba yetu, nabii wa Bwana, asimamage moja kwa moja, lakini sisi watoto tufanye jambo la muhimu sana. Nimesikia watu wanasema kumtunza mtu eti. Mmesikia eh? Sasa ngoja kidogo tusimame wote. Ngoja nimchukue baba yangu. Tutafanya tukio hili. Baada ya kufanya tukio tulilonalo kama watoto wa mahali hapa, alafu kisha nitamrudisha yeye, atarudi. Baada ya kurudi nitaendelea na lingine lililo mbele yetu. Hebu nyanyua mikono yako wakati namchukua baba yangu anakuja. My darling, I come. Today Asante. Unaweza ukatulia kidogo tu. Na praise nyinyi mjipange hapo wakati tunaendelea. Nimemkaribisha baba yangu leo. Mimi na baba yangu leo tunakaa pale. Haleluya. Kuna mwingine anaweza kanunua gari akamwambia dereva niletee, akamuita baba yake apande kwanza, afu baba mkabidhi gari. Si ni kweli jamani? Yawezekana ni leo. Haya. Sasa kabla sijaendelea hapo, tunaye bibi harusi jamani, si tunamkumbuka aliyefunga harusi nyakati ile na bwana harusi? Anaitwa nani huyu jamani?
Amina.
Anaitwa nani?
Monica.
Monica wae.
Wow.
Kanenepa hajanenepa?
Chibonge.
Umemwona wapi huyu?
Yupo nyuma.
Yupo pale nyuma. Mama kamchukueni Monica, wa baba kamchukueni Luka.
Amina, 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 amina.
Watu hapa waweze kumshangilia. Wapi vigelegele kwa ajili yao?
Amen.
Yesu Jesus once again. Haya, inatosha kwanza, inatosha, tukomboe wakati. Kumbe watu hao wanapendeza. We usisogeane na Luka. Yaani wanapresi nendeni kule kabisa. Wengine wasimamie ngazi ya pili, hii niliyosimama. Wengine waje huku. Tusisogeane ya miaka 5. Lakini ndani ya miaka 5 sijaimaliza. Mungu amenijalia neema. Hii harusi nimefunganisha ni ya tatu. Lakini pia tuna harusi mbili ziko mbele yetu. Yaani kuanzia leo Jumatatu ya kesho ndio ya mwisho, ya juu tunafunga harusi ya binti yetu. Lakini pia tunafunga harusi mwezi wa 8 tarehe 18. Ombi langu unapoenda, sitamani kuona kanisa likitorosha. Natamani kuona kanisa likifunga ndoa halali.
Amina, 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 amina.
Sasa hili ni moja ya wajukuu zako leo wamekuja hapa, wanalo neno la kusema. Monica, sasa sikupi wewe mic, nilikuwa nakupa wewe, leo nampa mzee mic. Karibu mzee, ingawa tumetofautiana.
Amina. Amina, amina, amina. Makofi na vigelegele kwa wingi.
Haleluya, haleluya kanisa, nawapenda.
Amen.
Ninayo furaha kubwa kufika siku ya leo na kuwaona ndugu zangu siku ya leo.
Amina.
Sina mengi sana ya kusema, bali taanza na kikundi kimoja kimoja. Nashukuru Praise Team,
Amina, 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 amina. Makofi na vigelegele kwa wingi.
vile vile naishukuru Glory Choir,
Amina, amina. Piga makofi na vigelegele hapo ulipo.
bila kuwasahau wazee bendi.
Wow. Amina, amina, amina. Amina hapo ulipo.
Na furaha kuwakuta tena mpo ibadani.
Amina, Mungu akubariki.
Mimi sina mengi sana, sina mengi sana. Niseme asanteni kanisa kwa ujumla.
Amina, tunashukuru.
Asanteni, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Nina kila sababu ya kuwashukuru kwa yote yaliyofanyika siku ya Jumapili.
Na mamangu mchungaji, Mungu awabariki. Pia hata wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Vikundi vyote, Mungu awabariki. Hata waumini pia walioshiriki kwa namna mbalimbali, Mungu awabariki. Jambo hili lilikuwa sio la kawaida, lakini ni mkono wa Mungu tu. Tuna sadaka chache tu mbele yenu kama alama na sisi kwenye hii madhabahu kwa ajili ya harusi yetu. Asante.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Maisha yao Mungu yasiwe duni kamwe. Natamka maisha yao yakawe na mafuta ya baraka yenye mafanikio, rohoni kwanza, mwilini zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo, uwatunze, uwalinde, uwashikamanishe pamoja katika pendo lako la hali ya juu yatoka juu mbinguni. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu mkuu, uwakumbuke maisha yao yote. Asante kwa yote. Hatuwezi na sisi kushukuru zaidi ya hapo, ila tuna neno moja tu: wabariki watoto wako. Amen. Baba, asante kwa ajili ya sadaka zao walizotoa kama shukurani mbele za madhabahu yako. Wamekuletea wewe, wanakushukuru wewe. Ee Mungu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwafundisha kutenda yaliyo mema. Kwa jina la Bwana majeshi, sadaka hii ikawe ufunguo wa kila jambo wanalotaka kulifanya, ukawafanikishe. Kwa jina la Yesu ninaamini sasa umewafanikisha na nawaunganisha katika madhabahu ya kimbingu na katika madhabahu ulionipa niisimamie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba na kushukuru. Amen. Fanya haraka. Vile vikundi nimepokea, kuna kikundi cha praise, kuna kikundi cha umoja kina mama, kuna kikundi cha wana glory. Sasa tunaanza hivi, tunaanza na umoja kina mama, watuletee kwa haraka haraka, ndani ya dakika 10 tuwe tumemaliza jambo. Asante, tufanye haraka. Tunaanza umoja kina mama, kutoka umoja kina mama tunakuja Glory Choir, kutoka Glory Choir tunakuja wana praise. Kuna wazee na wenyewe walijipanga, wazee wa kanisa walijipanga. Okay, kuna kikundi kingine cha Sunday kilijipanga. Wazee bendi mmebaki, wanangu, mmependeza. Afu nani amewaambia vae hivi? Nani nimevaa hivi? Sio hiyo hiyo nyimbo, tukimbia haraka. Asante baba, hawa ni Glory Choir, kwaya yetu ya kwanza mahali hapa. Wao wana neno la kusema. Yes. Wakati huo praise mnajiandaa. Praise mnakuwa mnajiandaa. Asante. Wewe usimame hapa na wewe usimame hapa.
Kuliko ukaanza vizuri afu ukamaliza vibaya.
Ipo lya wananganya.
Hapo utakuwa umekosea,
Chifukwa mulembe witu wakubala kumwanya.
kwani safari yetu ni ya kwenda mbinguni.
Uwisenkani muupokwa ulaho ukorosya hiza paka pabumalilo.
Ujitahidi sana katika wokovu wako, umfanye kazi vizuri mpaka mwisho.
Ilwapelela pidala hali hinza kusitakwandi kubomba.
Ukiishia njiani.